Tukio hili limewakusanya na kuwaleta waumini wa dini ya Kiislamu pamoja, ni katika kusherehekea uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbukizi hii ni tukio linalobeba maana kubwa kwa Waislamu duniani, ikiwa ni njia ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upendo, heshima na uongofu.
Tunasoma maulidi kwa sababu tunaadhimisha siku ambayo amezaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndo ametufanyia mambo mengi kabisa, ikiwemo kutuenezea dini, kututoa kwenye ujinga na kutuingiza kwenye nuru.
Ndugu Waislamu, neno maulidi, yani maulidi nabii, halimaanishi kukusanyika tu pekee na kukumbuka siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni fursa inayotufanya sisi tuwe na mazingatio na kupata darsa kupitia maisha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, maulidi haya makuu ya kitaifa yanayosimamiwa na Milad Nabii Association yamepambwa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kaswida na mawaidha. Hapa nafsi za waumini zimejawa na utulivu, furaha na tafakuri ya kina.
Mungu alisema rafa'na laka dhikrak, tutaunyanyua utaji wako. Hivyo kuwepo kwa watu kama hivi kujikusanya kwa ajili ya lengo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kulitaja jina lake peke yake bila kazi nyingine, ni kuonesha kuwa warafa'na laka dhikrak inafanya kazi katika jamii yetu ya sasa.
Kwanza, kila jambo linakuwa na asili yake. Asili ya dini yetu, kwa maana alianzisha kuiendeleza Uislamu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jua kwamba kama tatabu sana katika kutangaza dini, lakini kwa vile suwe hatuli kipindi hicho, kwa maana suwe kujua hiyo siku yake ambayo yazaliwa ni kitu jambo muhimu kukizingatia tena na kukienzi.
Tukio hili huacha alama isiyofutika katika vifua vya waumini. Huikumbusha jamii kuwa maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ya kale wala ya walimu wa madrasa pekee, bali ni dira ya kweli ya maisha ya sasa na ya baadaye. Mafundisho yake ni yenye kutibu nafsi na jamii, hujenga watu kuwa wema, familia bora na taifa lenye ustawi wa kweli.
Mungu amejalia dini yetu kuwa ni uongozi na ni mwongozo wa maisha. Pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu khalil fandhur ahadukum man yukhalil. Na sisi tunajua kwa Uislamu ni tabia njema kama alivyotuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kauli mbiu ya sherehe ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka huu ni kudumisha amani. Tulinde amani kwa thamani ya usalama na utulivu. Hili ni eneo pana linalowafanya waumini wa dini ya Kiislamu waishi kwa mshikamano, mapenzi na kuhurumiana.
Ndugu Waislamu, miongoni mwa mambo muhimu aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni umoja na mshikamano baina yetu Waislamu, na kujitahidi kujiweka mbali na mijadala na mifarakano isiyo na tija, kwa kuwa sisi ni ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma mmoja tunaotakiwa kushikamana pamoja.
Wananchi walio wengi na viongozi wa dini na serikali wa ngazi tofauti wameungana pamoja katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika maulidi makuu ya kitaifa ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi ni Safia Mohamed Rashid, UBTV.